Wapendwa taifa la Mungu, leo Bwana wetu Yesu Kristo anatuita tuache imani ya mazoea na kukubali moto wa Injili utusaidie, yani utusafishe na kutuwasha kwa upendo wa Mungu, kuuisha, si wa kuharibu bali wa kutakasa. Lakini moto huu unaweza pia kuleta upinzani na hata migawanyiko pale tunaposimama upande wa ukweli. Unaposema kitu inayefaa katika jamii, watu wanakuchukia. Leo ndugu zangu katika Kristo, tunamwomba Bwana atujalie ujasiri wa Nabii Yeremia na uvumilivu wa Bwana wetu Yesu Kristo, ili katika kila changamoto mioyo yetu ibaki ikiwaka moto wa imani usiozimika. Wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jubilei Kuu 2025, maujaji wa matumaini. Sisi ni maujaji wa matumaini, na ni lazima tuwe na matumaini kwa Mungu wetu. Somo la kwanza kutoka Yeremia sura ya 38 aya ya 4 hadi ya 6 na ile ya 5 hadi ya 10. Nabii Yeremia ni mfano wa nabii anayesimama upande wa ukweli wa Mungu hata pale ambapo ujumbe wake haupendwi. Anapokataa kubadilisha maneno ya Mungu ili kuwapendeza wakuu, anakubania na chuki na kutupwa shimoni. Lakini Mungu hamwachi. Anamtumia mtu kutoka Afrika, kutoka bara yetu ya Afrika, kutoka Kush. Na Kush zamani ilikuwa inajumuika Ethiopia na Sudan. Ilikuwa inaitwa yani mamlaka wa Kush, na watu walikuwa wanaitwa Kushite au Kushite. Na hapa Tanzania tuna Kushite wametoka huko, wakija hapa Tanzania na kuishi Manyara na hapa karibu na Dodoma hapa inaitwa nani nini hapa Mbulu. Watu wa Mbulu na Manyara sio Bantu, ni Kushite. Na sisi katika historia yetu huko tunasoma kwamba tuna ndugu zetu walihama kuja Tanzania, na kuna wale wanaitwa yani Omarusha kutoka Arusha pale, wametoka Ethiopia pia. Kwa hiyo Mungu aliona tabu na uvumilivu wa nabii Yeremia, akamtumia huyu Mkushi, yani Mkushi Ibed Malik kutoka Ethiopia kumuokoa nabii. Katika somo la kwanza, ndugu zangu, Tunajifunza jambo moja tu: uaminifu katikati ya mateso. Tuwe waaminifu, usikata tamaa. Wakati ukiwa na changamoto katika familia yako, katika kazi yako, katika maisha yako, usikata tamaa, uwe mwaminifu kwa Mungu. Mwite Mungu, Mungu atakuokoa. Uaminifu katikati ya mateso, huu uaminifu katika mateso unatufundisha mambo matatu. Kwanza kabisa, ukweli wa Mungu mara nyingi hautapokelewa kwa shangwe. Pili, wito wetu ni kuwa waaminifu, si wapatanishi wa uongo. Tatu, Mungu hutuma msaada wake kwa njia zisizotarajiwa. Somo la pili. Mwandishi wa waraka kwa Ibrania anatualika tuikimbilie mbio ya imani tukitazama mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo. Katika somo la pili tunajifunza jambo moja tu: kuvumilia ukimwangalia Bwana Yesu msalabani. Yesu alivumilia msalaba kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake. Wale waliomtangulia watakatifu na mashahidi ni wingi wa mashahidi wanao tutia moyo. Tunahimizwa kuvumilia hata kama bado hatujapambana hadi kumwaga damu kwa ajili ya imani. Tuvumilie. Tunaalikwa leo, ndugu zangu, kuyavumilia katika mahangaiko ya maisha, katika ndoa yako. Kama mume wako amekuacha, vumilie. Mumwekia katika sala, katika maombi. Kama mke wako amekuacha, vumilie. Mwekia kwenye sala, kwenye maombi, na Mungu atamsaidia arudi kwako wakati usiotarajia katika maisha yako. Hapa tunaona wito wa istamilivu. Mungu Bwana wetu Yesu Kristo awezi kutuongoza bema na kutusaidia katika imani. Tumsifu Yesu Kristo. Somo la Injili kutoka Injili ya Luka sura ya 12 aya ya 49 hadi 53. Maneno ya Bwana wetu Yesu Kristo yanaweza kuonekana magumu. Je, mwadhani nimekuja kuleta amani duniani? La, bali faraga. Bwana Yesu si kiongozi wa vurugu, bali anatuonya kwamba kuishi kutaleta magawanyiko ndani ya familia na jamii, kwa sababu si wote watakubali mwanga wa Mungu. Moto unaoleta ni nini?
Kwanza kabisa, Injili inaleta moto wa upendo wa Mungu unayochoma dhambi. Pili, moto wa Roho Mtakatifu unaotakasa na kuisha. Tatu, moto wa bidii ya kutangaza ukweli bila oga. Na wengi wetu tunaona ukweli lakini hatutaki kusema kwa sababu ya oga. Unasema kwamba sasa nikisema ukweli watoto wangu watabaki na nani? Lakini Injili inatuambia nini ndugu zangu? Sema ukweli na ukweli ita. Hii ni muhimu. Tumekuwa yani vipofu, lakini baadaye ndo tutakuja kusema kwa kweli huyu na yule walikuwa wanasema ukweli. Na baba yetu wa taifa Julius Nyerere anasema ukweli, alisema ukweli kwa Watanzania, na ndio maana Watanzania wamebaki katika amani, wamebaki katika kusema ukweli, wamebaki kuishi kwa pamoja kama kindugu. Tanzania ni nchi moja katika Afrika Mashariki tangu kupata uhuru wajaingia katika vita wenyewe. Kama ni mgogoro kidogo tu ilizimika na watu wenye busara. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu kwa amani, na ndiyo maana Baraza la Askofu Tanzania wametuambia kwamba ni lazima tufanya novena ya kuiombea nchi yetu amani na haki. Katika somo la Injili ya leo, ndugu zangu, tunajifunza jambo moja tu: moto wa upendo na kweli. Moto wa upendo na kweli. Bwana wetu Yesu Kristo anaendelea kuelekea Yerusalemu, mahali atakapotimiza wokovu kwa mateso na kifo. Maneno yake leo anasema hivi: nimekuja kuleta moto duniani yanayoonyesha shuuka ya kuleta mabadiliko makubwa ya kiroho. Moto hapa ni upendo wa Mungu, nguvu ya Roho Mtakatifu na utakaso wa maisha. Moto huu huondoa yani uchafu wa dhambi na kuhamisha bidii mpya ya kuishi kwa uaminifu. Bwana wetu Yesu Kristo pia anataja ubatizo wa mateso, kifo chake msalabani kama njia ya kukamilisha wokovu wetu. Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Anaposema hajaja kuleta amani bali faraka, anamaanisha kwamba Injili gawanya kati ya wale wanaokubali na wale wanaokataa. Mgawanyiko hii itatokea pale tunapokataa kupatana na dhambi kwa jina la ya amani au amani juu juu. Tunaalikwa ndugu zangu, Injili ya leo inatualika kujifunza katika maisha yetu, kujifunza mambo matatu. Jambo la kwanza, kuwa Mkristo si kutafuta urahisi, bali kukubali kubadilishwa na moto wa Mungu. Pili, uaminifu kwa Kristo unaweza kuleta upinzani hata ndani ya familia moja. Ikiwa mama amekubali Injili na kujiunga na chama fulani katika kanisa, mume wake atapata shida, atasema labda amepata mchumba. Kweli au sio kweli jamani? Au baba akikubali kuingia katika shamba moja katika kanisa, mke wake atasema huyu amepata mchefuko. Tuseme ukweli. Na magawanyiko inatokea katika familia moja kwa sababu ya imani tu. Hata yule mume akirudi na kumwambia mke wangu, mama watoto wangu, mimi sina chochote unayofikiria, hapana. Yule mama akirudi akimwambia baba, baba hawezi kukubali. Na hiyo ndo moto Bwana wetu Yesu Kristo anatuambia leo. Uaminifu kwa Kristo unaweza kuleta upinzani hata ndani ya familia moja. Ni bora tatu, ni bora kumrudisha Mungu kuliko kutafuta amani ya uongo. Hitimisho. Ndugu zangu katika Kristo, neno la Mungu leo linatufundisha kwamba kumfuata Kristo si kutafuta njia rahisi ya maisha, bali ni kujitoa kikamilifu kwa upendo wa Mungu unayotakasa na kubadili mioyo yetu. Bwana Yesu hajaja kuleta amani ya uongo, bali amani ya kweli inayojenga juu ya ukweli. Tumsifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jumliko 2025, mahujaji wa matumaini.